Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Jina langu ni mtumishi wa Mungu Jackson Mndeme wa huduma ya ukombozi wa familia. Ninakukaribisha mtu wa Mungu popote unapotusikiliza. Karibu kwenye kipindi hiki cha ukombozi wa familia au saa ya ukombozi wa familia. Kipindi hiki ninakuletea neno la Mungu kwa dakika chache kama dakika 20, lakini pia tunapata muda wa kuomba kwa ajili ya wewe ambaye unahitaji maombi. Na naomba unipe muda wako kwa dakika chache, na kabla ya kuleta ujumbe wa neno la Mungu niombe kwa ajili yako. Lakini pia unaweza kuwakaribisha watu mbalimbali, kuwatumia taarifa waweze kusikiliza ujumbe huu kwa njia yoyote ile ambayo wewe unasikia. Tafadhali wajulishe na watu wengine ili waweze kusikiliza, waweze kubarikiwa. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uwezo na mamlaka, asante kwa ajili ya msikilizaji ambaye anatusikiliza mahali popote alipo. Ninauliza neema na kibali chako juu yake, na damu yako ya thamani inaonena mema na inene mema kwa ajili ya msikilizaji ambaye anatusikiliza, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo, amen. Mtu wa Mungu, karibu tena kwenye saa hii ya ukombozi wa familia, na tafadhali nataka nizungumze na wewe leo kwa habari ya ujumbe ambao Mungu ametupa kwenye mwezi huu wa 10. Mwezi huu wa 10 kwenye madhabahu ya ukombozi wa familia iliyoko Sinza kwa Remi. Ni madhabahu ya watu kutoka makanisa mbalimbali, sehemu mbalimbali, watu ambao wanamtaka Mungu, watu ambao wanamtaka Yesu Kristo awasaidie, awapiganie katika maisha yao, watu wa dini zote, wa lugha zote, ambao wanamhitaji Mungu aliye hai aweze kukutana na maisha yao na haja za mioyo. Kwa hiyo tunakutana kila Ijumaa, Jumamosi na Jumapili za jioni, na sio Jumapili kwa sababu hatuna ibada ya Jumapili asubuhi. Jumapili kila mtu anakwenda kwenye kanisa lake, kwenye ibada yake na kuabudu, lakini jioni basi tunakutana pamoja kama mwili wa Kristo kuliitia jina la Bwana kwa ajili yetu na kwa ajili ya familia zetu. Madhabahu hii ya ukombozi wa familia inashughulika zaidi na matatizo sugu ama vifungo sugu ambavyo vinatutesa kwenye familia zetu. Kwa hiyo maombi ambayo yanafanyika kwenye madhabahu hii ya ukombozi wa familia ni maombi kwa ajili ya ukombozi wa mtu binafsi pamoja na familia yake. Na katika mwezi huu wa 10 Mungu ametupa neema ya ujumbe ambao unaitwa urejesho wa kila kilichoibiwa na adui kwenye maisha yako. Urejesho wa kila kilichoibiwa na adui kwenye maisha yako, na kisha kumiliki na kutawala baraka zako. Ni mambo mawili ndani ya jambo moja. Ujumbe ambao Mungu ametupa kwenye mwezi huu ni ujumbe ambao una vitu viwili ndani yake. Jambo la kwanza ni kurejesha kila ambacho kimeibiwa na adui kwenye maisha yako. Lakini jambo la pili ni kumiliki na kutawala, kwa sababu unaporejeshewa vile ambavyo vimeibiwa na adui kwenye maisha yako, kinachofuata hapo sasa ni neema ya kumiliki na kutawala inapaswa kuwa juu yako. Usipokuwa na neema ya kumiliki na kutawala, basi adui anakuja kuiba tena, adui anakuja kukunyang'anya tena zile baraka ambazo wewe tayari unazo. Kwa nataka nizungumze leo kwa kifupi sana, na nitakwambia urejesho manake nini, lakini pia nitakwambia maeneo 10 ambayo, maeneo kama 7 8 ambayo adui anaweza kuyaiba kwenye maisha ya mtu, vitu ambavyo vinaweza kuibiwa na adui kwenye maisha ya mtu. Kwa nini tunataka kurejesha kila kilichoibiwa na adui kwenye maisha yetu? Kwa nini tunataka hivyo? Kwa sababu unaposoma kitabu cha Yohana sura ya 10 mstari wa 10, maandiko yanasema mwivi haji ila aibe, achinje na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tena. Mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima na kisha wawe nao tena. Katika andiko hili na katika mstari huu Yesu Kristo anaonyesha kazi za shetani. Kazi ya shetani ni kuiba. Kuiba. Mwivi haji ila aibe, achinje na kuharibu. Kwa hiyo tunajua kwamba kwenye maandiko na kwenye Biblia shetani anaitwa mwizi. Anaiba nini? Anaiba nini? Maandiko yanasema pia kwenye kitabu cha Ufunuo Yohana 3 ule mstari wa 11 kwamba shika sana ulicho nacho, asije akaja mtu akakitwaa, akaja mtu akaitwaa taji yako. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba kuna vitu Mungu amekupa, kuna vitu ambavyo unavyo, adui akija anaiba, shetani akija anaiba. Maana Biblia inasema mwivi haji ila aibe, achinje na kuharibu. Anaiba nini? Kuna nini ulichonacho wewe ambacho adui anaweza kukiiba? Kuna nini ambacho unacho ambacho shetani anaweza akakiiba? Maandiko yanazungumza pia kwenye kitabu kile cha Cha kile kitabu cha Mithali 6 mstari wa 30 na 31, utaona maandiko yakizungumza kwamba mwizi akikamatwa anatakiwa arudishe mara 7 kila alichoiba. Lakini anaiba nini? Kwa sababu unajua hatuzungumzi wezi wa kimwili hapa, hatuzungumzi wezi ambao wanakuja nyumbani kwako wakavunja. Hapana, anaposema mwivi haji ila aibe, achinje na kuharibu, nataka ujue tunazungumza lugha ya rohoni. Kama vile ambavyo kuna wezi kwenye ulimwengu wa mwili ambao wanaiba mali za watu, wanaiba baraka za watu, wanaiba mali, wanaiba magari. Mwizi anaweza akaiba vitu fulani kwenye ulimwengu wa damu na nyama, basi ujue na kwenye ulimwengu wa roho kuna wizi. Kwenye ulimwengu wa roho adui anaweza akaiba, kwa sababu ulimwengu wa mwili huu tulio nao ni matokeo ya ulimwengu wa roho. Kabla mtu hajawepo mwilini, anakuwa rohoni kwanza. Mambo mengi sana tunayoyaona yakifanyika kwenye ulimwengu wa mwili, maana yake kuna upande wa pili ambayo yanafanyika kwenye ulimwengu wa roho. Tuna ulimwengu wa roho, lakini tuna ulimwengu wa mwili. Mara nyingi sana mambo ambayo huu ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili ni vitu ambavyo vina mahusiano makubwa, ni vitu ambavyo vinategemea kabisa. Pasipo ulimwengu wa mwili hakuna ulimwengu wa roho, na bila ulimwengu wa roho hakuna ulimwengu wa mwili, kwa sababu ulimwengu wa roho ndio ambao unautengeneza na kusababisha ulimwengu wa mwili uweze kuwepo. Na mambo mengi sana kabla ya kuanzishwa kwenye ulimwengu wa mwili yanaanzia kwanza kwenye ulimwengu wa roho. Vitu ambavyo unaviona kwa jinsi ya macho ya damu na nyama vinaanzia kwanza kwenye ulimwengu ule usioonekana. Kwa hiyo unapoona ulimwengu wa mwili kuna wezi ambao wanaweza kuiba, wanaweza kuiba magari, wanaweza kuiba pesa za mtu, wanaweza kuiba simu yako, na kwenye ulimwengu wa roho wako wezi ambao wanaweza kuiba vitu mbalimbali. Nataka nikwambie nini ambacho kinaweza kuibiwa. Kumbuka, ninakukaribisha mtu wa Mungu kwenye hema la ukombozi wa familia. Ijumaa ya wiki hii, Jumamosi ya wiki hii na Jumapili ya wiki hii, tukutane kwenye hema la maombi ya ukombozi wa familia pale Sinza kwa Remi. Unakuja mpaka Sinza kwa Remi, na ukifika pale Sinza kwa Remi utaona Azania Hoteli, na ukiona ile Azania Hoteli, fuata ile barabara ya Azania, fuata ile barabara ya Azania, na mbele yako utaona hema la maombi ya ukombozi. Kila Ijumaa, Jumamosi na Jumapili usikose. Nataka kuonana na watu 10 tu Ijumaa hii na Jumamosi. Nataka kuonana na watu 10 siku ya Ijumaa, siku ya Jumamosi na Jumapili. Nataka nionane na watu only 10 people ambao watawahi pale. Napata nafasi ya kuonana na mtu mmoja mmoja, lakini tunaonana na watu 10 kwa sababu muda wetu hautoshi. Nataka kuwa miongoni mwa watu hawa. Naomba usikose kufika kwenye hema la maombi ya ukombozi wa familia saa 10 kamili. Tunaanza saa 10 kamili, nitaonana na mtu mmoja mmoja pale, alafu saa 11 kongamano kubwa linaanza pale Sinza kwa Remi. Ni kongamano kwa ajili ya ukombozi wa maisha yako pamoja na familia yako. Nataka kuongea maeneo ambayo nini adui anachoiba sasa. Adui anaiba namba 1, baraka za mtu zinaweza kuibiwa. Adui anaweza kuiba baraka za mtu. Adui anaweza kuiba kibali, anaweza kuiba neema, anaweza kuiba baraka za mtu kwenye ulimwengu wa roho. Nyota ya mtu, kibali cha mtu, baraka ya mtu inaweza ikaibiwa na ikatumiwa na mtu mwingine. Inaweza ikaibiwa na ikapelekwa mahali pengine. Ulipaswa kubarikiwa sana, ulipaswa kuinuliwa sana, ulipaswa kufanikiwa, lakini kuna uwezekano kabisa wa nyota yako kuibiwa, kibali chako kuibiwa, baraka zako kuibiwa, alafu ile baraka yako, kile kibali chako kikaibiwa, kikaenda kutumikishwa, kikaenda kuwasaidia watu wengine. Kuna watu ambao wanaweza wakafanikiwa kupitia wewe. Kibali chako wewe kikatumika kuwafanikisha watu wengine. Adui anakuja anaiba kibali chako. Ni kibali chako. Watu wengine wanasema ni nyota yako, wengine wanasema, lakini baraka za mtu zinaweza zikaibiwa kwenye maisha ya mtu. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, miaka au majira ya mtu yanaweza kuibiwa. Hilo ni jambo la pili. Biblia inasema kwenye Yoeli 2 mstari wa 25 kwamba nami nitawarejeshea ile miaka iliyoliwa na nzige na madumadu na parare na tunutu. Nitawarejeshea miaka iliyoliwa na nzige. Miaka ya mtu inaweza ikaliwa, majira ya mtu yanaweza akaliwa, majira ya mtu yanaweza akaharibiwa. Mungu anasema nitawarejeshea. Nitawarejeshea miaka. Miaka ya mtu inawezaje ikaliwa? Unamaliza mwaka leo, hakuna kitu ambacho umefanya. Mungu alitaka ujenge mwaka jana, Mungu alitaka uolewe mwaka jana ama uolewe mwaka juzi, lakini mpaka leo hujaolewa. Manake miaka yako imeliwa, miaka yako imeibiwa.
Kila kitu tunachokiona kwenye maisha yetu hapa kinategemea majira na nyakati. Maandiko yanasema kila jambo lina majira na nyakati zake. Sasa fikiri majira, kila mtu ana, Biblia inasema kuna majira ya kulia, kuna majira ya kunyamaza, kuna majira ya kujenga, kuna majira ya kufanya hiki, kuna majira ya kupanda, kuna majira ya kuvuna. Kwa hiyo mtu wa Mungu unayenisikiliza, kama unataka kuwa tajiri, kuna majira na nyakati za wewe kuwa tajiri. Kama unataka kuoa au kuolewa, kuna majira na nyakati za wewe kuoa ama kuolewa. Kama una chochote unachotaka kukifanya, kama unataka kusoma, kuna majira ya kusoma, kuna nyakati za kusoma, kuna majira ya kuzaa. Kuna kipindi kikipita, ukitaka kuzaa madaktari wanakuambia majira ya kuzaa yamepita, wewe tayari majira yako yameshapita. Kuna kipindi ukitaka kufanya jambo fulani, watu watakwambia majira ya jambo hili limepita, kwa sababu jambo hili ulitakiwa kulifanya kipindi fulani ama majira fulani. Adui anawezaje kuiba majira ya mtu? Sasa anaiba kwenye ulimwengu wa roho, na yale majira yanapita bila wewe kufanya jambo lolote. Pale ambapo unaona miaka inaisha, mwaka unaisha, vitu vinakwenda, hakuna kitu ambacho unafanya, maana yake majira yako yameibiwa, nyakati zako zimeibiwa, majira yako, miaka yako imeibiwa. Tunahitaji kukaa kwenye maombi. Kaa kwenye maombi pamoja nasi wiki hii, ukimwambia Mungu, narejesha miaka iliyoliwa na nzige na madumadu na tunutu na parare. Mungu anaweza kurejesha. Fikiri sasa, pata picha ya namna ambavyo Mungu anaweza akakurejeshea miaka yako ya iliyoliwa na nzige na madumadu. Wamidiani, Biblia inasema wana wa Israeli walikuwa wanalima, kitabu cha Waamuzi ile sura ya 6 kuanzia mstari wa 11. Wamidiani walikuwa wanalima mazao, alafu wana wa Israeli walikuwa wanalima mazao, alafu Wamidiani wanakuja wanaiba yale mazao. Mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, kila wanapolima wakati wa kuvuna, maadui wanakuja wanachukua yale mazao. Kwa hiyo kama mwaka wa kwanza walipata gunia 100, adui anakuja anachukua gunia 100. Mwaka wa pili gunia 100 zinachukuliwa, mwaka wa tatu, wa nne, wa tano, mpaka miaka 6. Manake ndani ya miaka 6 magunia 600 ya ngano yaliibiwa kwao. Manake miaka 6 wamepoteza. Miaka 6 imekuwa miaka ya hasara, imekuwa miaka ya kutokufanikiwa, imekuwa miaka ya kutumia nguvu, alafu watu wengine wanatumia na kufanikiwa kupitia zile nguvu. Nini ambacho Mungu anafanya? Biblia inasema nitakurejeshea miaka iliyoliwa na nzige na madumadu. Mungu anapokuja kukurejeshea ile miaka ya hasara, maana yake yale magunia yako 600 ambayo yaliibiwa, Mungu anatafuta njia ya kukurudishia hasara ulizopata. Mungu anatafuta njia ya kuzirudisha. Maumivu uliyoyapata, Mungu anatafuta namna ya kuyaponya hayo maumivu. Na ndio maana kuna watu ambao wanaishi leo, unashangaa mtu anasema ninatamani miaka fulani ingekuwepo, natamani ile miaka ambayo nilikuwa nina furaha, miaka fulani nilikuwa na amani, mwezi fulani ulikuwa wa baraka, mwezi fulani ulikuwa wa mafanikio, mwezi fulani ulikuwa wa faida. Adui anaweza kuiba, maana ulitakiwa kuwa na faida wakati wote, kuwa na furaha wakati wote, lakini adui sasa anaiba. Nini kinafanyika? Mungu anaweza kurudisha. Ninarejesha miaka ya furaha kwenye maisha yako, narejesha miaka ya mafanikio kwenye maisha yako, narejesha nyakati za kubarikiwa na kuinuliwa kwenye maisha yako, na kurejeshea nyakati zako za mafanikio, na kurejeshea nyakati zako za baraka. Rejesha nyakati, na nikukaribishe kwenye hema la maombi ya ukombozi wa familia mwezi wiki hii, Ijumaa na Jumamosi na Jumapili ya wiki. Wewe mtu ambaye unasema nataka nirejeshe majira yangu, nataka nirejeshe nyakati zangu ambazo zimeibiwa, nitumie ujumbe kwenye namba ambayo ninakutajia sasa, ukiniambia mtumishi wa Mungu, nataka kurejesha majira yangu, nataka kurejesha nyakati zangu, nataka kurejesha miaka yangu iliyoliwa na nzige na madumadu na parare. Kuna watu ambao wamekuwa wanafanya biashara za hasara tu. Kuna watu ambao wamekuwa na ndoa za hasara, wamekuwa na ndoa zisizo na furaha, zisizo na maana. Adui ameiba miaka yako ya ndoa. Tangu umeolewa hujawahi kuwa na amani, tangu umeoa hujawahi kuwa na amani, tangu umefanya hiyo biashara hujawahi kuwa na faida. Adui ameiba majira, ameiba nyakati za wewe kuwa na faida, za wewe kuwa na furaha, za wewe kuwa na amani. Na lazima tuende mbele za Bwana sasa kumsihi Mungu kwamba akurejeshe nyakati zako za faida, akurejeshe majira yako ya faida. Na mimi nikukaribishe kwenye hema la maombi ya ukombozi wa familia Sinza kwa Remi, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili wiki hii. Mtu wa Mungu usikose. Na namba yangu ya simu ni 0718 0718 511417, 0718 511417. Nitumie ujumbe, niambie mtumishi wa Mungu narejesha nyakati na majira yaliyoibiwa. Kama una WhatsApp, tuma ujumbe huo kwenye WhatsApp na Mungu akubariki sana. Lakini nataka kusema jambo la tatu ambalo Jambo la tatu ambalo mtu anaweza akaibiwa kwenye maisha yake. Namba tatu, watu wa mtu wanaweza kuibiwa kwenye maisha yako. Watu wa mtu wanaweza kuibiwa, watu wako wanaweza kuibiwa. Biblia inasema kitabu cha Isaya 42:22, lakini watu hawa ni watu walioibiwa. Nisikie vizuri nikwambie mtu wa Mungu, kila mtu ambaye Mungu amempa neema ya kuzaliwa. Biblia inasema hivi kwenye Yeremia 1 mstari wa 4 kwamba kabla sijakuumba kwenye tumbo la mamako nalikujua, na ulipokuwa tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Mungu anamfahamu mwanadamu kabla mwanadamu hajazaliwa. Mungu anakuwa anamfahamu mwanadamu, alikuwa anajua, na Mungu anajua huyu mwanadamu atakuwa nani. Kwa sababu Mungu alikuwa anajua huyu mwanadamu atakuwa nani. Mungu, kila mwanadamu aliyezaliwa, kuna watu ambao Mungu amemwandalia ya kwamba watu hawa watamshika mkono, watu hawa watamsaidia, watu hawa watakuwa pamoja naye, na watu hawa watamsaidia mtu huyu kufika kwenye ndoto na malengo ambayo Mungu ameyakusudia. Lile kusudi la Mungu lililoko ndani yako, kuna watu ambao Mungu amewaweka, kuna watu ambao Mungu amekusudia kukukutanisha nao ili watu hao Mungu awatumie kukuinua. Huwezi kuwa tajiri peke yako, huwezi kufanikiwa peke yako. Kuna namna ambavyo Mungu atakuunganisha na watu, kwa sababu mafanikio na baraka na vitu vyote unavyovitaka wewe, Mungu atakupa hivyo vitu, lakini atavikupa hivyo vitu kwa kupitia watu. Kwa hiyo kuna watu sahihi ambao Mungu amewaweka kwenye njia yako ya maisha, ambao Mungu anakukutanisha na hao watu. Kitu gani adui anasema? Biblia inasema, lakini watu hawa ni watu walioibiwa. Kuna watu wanaweza kuibiwa kwenye maisha yako. Kama kwenye ulimwengu wa macho ya damu na nyama, watu wanaibiwa, watu wanatekwa, watu wanakamatwa, watu wanaweza kuibiwa kabisa. Watoto wetu wameibiwa sasa. Mmesikia kuna wimbi kubwa la watoto kuibiwa, kuna wimbi kubwa la watu kuibiwa, watu wanaibiwa. Kama kwenye ulimwengu wa mwili kuna watu wanaibiwa, na kwenye ulimwengu wa roho adui anaweza kuiba watu. Watu wanaweza wakaibiwa kwenye ulimwengu wa roho, wakaibiwa. Maandiko yanasema kwenye Isaya 42 ule mstari wa 22 kwamba watu hawa ni watu walioibiwa, wametekwa, wamenaswa, wamewekwa kwenye mashimo. Kumbe wanaweza kuibiwa kwenye ulimwengu wa roho. Watu wanaweza wakaibiwa, wakafichwa baharini, wakafichwa kwenye mashimo, wakafichwa kwenye, wakawa mateka, wakawekwa kwenye magereza. Ndio maana kuna watu wengine mnalala mnaota mko kwenye magereza, mnalala mnaota mko kwenye bahari, mnalala mnaota mko njia panda, mnalala mnaota mko misituni, mko kwenye mapango. Nafsi zenu mumeibiwa, mumetekwa, mumefichwa kwenye mapango, mumefichwa kwenye bahari, mumefichwa vijijini kwenu, mumefichwa kwenye nyumba fulani. Adui ameiba watu kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo kuna namna ambavyo watu wanaweza wakaibiwa kwenye ulimwengu wa roho, wakaibiwa. Kwa hiyo watu wako kwenye maisha yako uliopaswa kukutana nao, alipaswa kuoe, adui anaweza akaiba huyo mume wako. Ukashangaa wakati wa kuolewa umefika, mume hayupo, ameibiwa. Wakati watu wa kufanya kazi wameibiwa. Adui anaweza kuwaiba watu ambao hao wangetakiwa wakusaidie, na ghafla unajikuta hauna mtu yoyote wa kukusaidia, unapata shida, unapata matatizo, hauna watu wa kukusaidia. Adui anaweza kuwaiba watu wako. Urejesho maana yake nini? Unaporejeshwa, tunawarejesha na kuwarudisha kwenye maisha yako wale watu ambao walikuwa wamewekwa na Mungu kwa ajili yako, lakini adui akawaiba. Tunawarudisha kwenye maisha yako. Na wewe unajua kabisa kwamba kipindi fulani nilikuwa na watu, kipindi fulani kuna watu nilikuwa nikilia shida, watu wananisaidia, nilikuwa nina watu wako nyuma yangu, wako pamoja nami, lakini sasa hivi hao watu hawako. Shida ni nini? Shida ni kwamba adui ameiba watu, ameiba watu, anaiba watu ambao wamewekwa na Mungu kwenye maisha yao. Nataka tuombe pamoja, umwambie Mungu, ninawarejesha watu walioibiwa kwenye maisha yangu. Kila mtu wa maana, kila mtu muhimu ambaye Mungu alimweka kwa ajili yangu, akiwa ni mfanyakazi, akiwa ni bosi, kuna watu kwenye njia yako ambao Mungu aliwaweka hao watu, na adui anatamani kuwaiba na kuwaondoa kabisa kwenye maisha yako. Tunahitaji kufanya maombi haya ya kuwarejesha watu ambao Mungu ametupa kwenye maisha yetu. Na mimi nataka nikukaribishe kwenye hema la ukombozi wa familia Sinza kwa Remi, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili wiki hii, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili ya wiki. Njoo kwenye hema la maombi ya ukombozi wa familia, tufanye maombi haya ya kurejesha kila kilichoibiwa kwenye maisha yetu, lakini kuwarejesha watu wote wa muhimu, watu wote wa maana, watu wote ambao wamebeba baraka zetu, tunawarejesha kwenye maisha yetu Na adui hata waondoa tena kwenye maisha yetu. Nataka nikutajie namba hii. Hii namba ya simu, nitumie ujumbe ukiniambia mtumishi, na warejesha wote walioibiwa. Kama kuna mtu ameibiwa kwenye maisha yako, niambie mtumishi, adui ameiba watu wa kunisaidia, adui amewaiba, na warejesha. Niandikie ujumbe unaosema narejesha kila mtu aliyeibiwa kwenye maisha yangu. Uko hapa Dar es Salaam ama uko nje ya Tanzania, nitumie ujumbe kwenye WhatsApp pia ama kwenye message ya kawaida, nasi tutaendelea kukuombea. Niambie jina lako, niambie mahali ulipo, niambie narejesha watu walioibiwa kwenye maisha yangu, na sisi tutaendelea kuomba pamoja na. Jambo la nne nataka nimalize, muda wetu umekimbia. Jambo la nne, mtu anaweza akaibiwa. Mtu anaweza kuibiwa. Sasa tumetoka kusema kuna watu kuibiwa ni wale waliokuzunguka, lakini wewe mwenyewe unaweza ukaibiwa. Unaweza kuibiwa kabisa kiroho, sio kimwili. Maandiko yanasema kitu cha ajabu sana kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana, ya kwamba najua kuwa una jina la kuwa hai lakini umekufa. Yaani kibibilia ni kwamba kuna mtu anaweza kuonekana yuko hai lakini kwenye ulimwengu wa roho amekufa. Kuna mtu anaweza kaonekana yuko hapa Dar es Salaam lakini ulimwengu wa roho ameibiwa, nafsi yake imeibiwa, ameibiwa, yuko Mwanza, yuko wapi? Ndio maana unakuta kuna mtu yuko Dar es Salaam lakini yuko huko Mwanza kwenye migodi, anatumikishwa, nafsi yake inatumikishwa, roho yake inatumikishwa, yupo huko. Kwa hiyo mtu anaweza kuibiwa. Kumbuka nimesema kuna watu wako wanaweza wakaibiwa. Watu wako wanaweza kuibiwa, watu wa muhimu kwako, lakini pia wewe mwenyewe unaweza kuibiwa. Mtu anaweza kuibiwa, ufahamu wako unaweza kuibiwa, wewe unaweza ukaibiwa kwenye ulimwengu wa roho. Uko hapa da ndio, lakini umeibiwa. Na wewe ni shahidi. Kuna watu mnanisikiliza ambao mnajijua kabisa kwamba hapa sio mimi. Hata ukilala ukiamka asubuhi, unajua usiku umefanyishwa makazi ambayo hata unalima mashamba huko wakati wewe uko Dar es Salaam, unavua samaki ziwa Victoria wakati uko Dar es Salaam, unashinda kwenye bahari ya, unavua huko bahari ya Hindi, lakini wewe hufanyi kazi ya kuvua, lakini usiku unavua, usiku unavua, usiku unabeba mawe, unabeba kokoto. Ukiamka asubuhi umechoka, unatumikishwa, nafsi yako imeibiwa, adui ameiba. Ndio Biblia inasema, lakini watu hawa ni watu walioibiwa, wamekamatwa, wametekwa, wamenaswa. Kwa hiyo kuna mtu ambaye anaweza akaibiwa, nafsi yake ikaibiwa, ufahamu wa mtu unaibiwa. Ulikuwa ni mtu una akili, una mawazo mazuri, watoto wako walikuwa wana akili, ghafla akili zinapotea. Adui anapeleka wapi? Zinakuja zinaibiwa, zinakuja zinakamatwa, zinakuja zinaondolewa, adui anaiba. Sasa unajua ni mambo ya kiroho sana ambayo unaweza usielewe ukaona ni hizi ni story tu za bunuasi, lakini nataka ujue kwamba mtu anaweza kuibiwa. Wewe unaweza ukaibiwa, ufahamu wako unaweza ukaibiwa, nafsi yako inaweza ikaibiwa, ikaenda kutumikishwa mahali pengine, ikaenda ikafanya vitu vingine. Baraka zako zinaweza kuibiwa, miaka yako inaweza kuibiwa, watu wako wa karibu wanaweza kuibiwa, mali zako za kiroho zinaweza kuibiwa, mafanikio yako yanaweza kuibiwa. Na yakiibiwa yanapelekwa wapi? Biblia inasema yanakwenda kufichwa kwenye mashimo, kwenye makaburi, kwenye mahandaki, kwenye vifungo. Lakini kuna watu wengine ambao wanaenda kutumia hizo baraka zako. Kama wewe ni mtu ambaye umeibiwa gari lako, hilo gari kuna mtu analiendesha. Wewe unaweza ukaibiwa gari hapa Dar es Salaam, lakini Dodoma huyo mtu akalipewa gari lako analiendesha. Wewe unaweza ukaibiwa TV. Unapoibiwa TV yako, sio kwamba hiyo TV inaharibika, no, kuna mtu mwingine anakwenda kuangalia TV. Kwa hiyo ukiibiwa gari, wewe utatembea kwa miguu, mwingine ataendesha. Wewe unapoibiwa TV, maana yake mwingine atakuwa anafurahia na kuangalia TV, wewe huna TV. Unapoibiwa fedha, sio kwamba hizo fedha zinaenda kutupwa, hapana. Unapoibiwa fedha, kuna mtu anaenda kuzitumia fedha zako, wewe unakuwa upo hauna fedha, lakini kuna mtu anatumia fedha zako anafanikiwa. Ndio mambo ya kiroho kwamba wewe unapoibiwa baraka zako, kuna mtu mwingine kwenye ulimwengu wa roho anatumia baraka zako, anatumia kibali chako, anatumia ufahamu wako, anatumia akili yako, anatumia akili ya watoto wako. Wengine wanafanikiwa, wewe haufanikiwi. Ndio unashangaa ghafla ulikuwa ni mtu mwenye malengo, mwenye mipango mikubwa, mwenye ndoto kubwa, ghafla zimekufa zote. Mtoto wako alikuwa anaongoza darasani, ghafla anakuwa wa mwisho, aliyekuwa wa mwisho anakuwa wa kwanza. Ni mambo ya kiroho, watu wa Mungu. Kama kwenye kimwili yapo, na kiroho pia yapo, kwa sababu ulimwengu wa roho ni matokeo ya ulimwengu wa mwili. Nini unachohitaji kufanya ni kurejesha kila kilichoibiwa na kujifungua. Wiki hii kwenye hema la maombi ya ukombozi wa familia tutafanya maombi maalum.
Personal deliverance, kujifungua popote ulikofungwa, popote baraka zako zilipofungwa, popote ufahamu wako ulipofungwa, popote ufahamu wako uliposhikiliwa, tunaurudisha, tunaufungua, tunakurudisha, tunakukomboa, tunakufungua kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mtu wa Mungu ambaye unanisikiliza, nataka unitumie ujumbe, uniambie mtumishi, narejesha ufahamu wangu ulioibiwa, narejesha watu wangu walioibiwa, narejesha nafsi yangu iliyoibiwa, narejesha baraka zangu zilizoibiwa, narejesha nyota yangu iliyoibiwa, narejesha kibali changu ambacho kimeibiwa. Na nataka uniambie, nataka watu 10 ambao kesho watakuja kwenye hema la maombi ya ukombozi wa familia, waniambie mtumishi wa Mungu, kesho nitakuja, nataka kuonana nawe ana kwa ana kwa ajili ya kuomba na kurejesha kila kilichoibiwa. Kuanzia saa 10 kamili nitakuwa pale hemani kwa ajili ya kuonana na mtu mmoja mmoja, lakini kwa sababu ni lisali moja nitaonana na watu 10 tu, watu wengine hatutaonana, lakini nitaonana na watu 10 tu. Nataka unitumie ujumbe, njoo kwenye hema la maombi ya ukombozi wa familia. Wengine wote kongamano litakuwa likiendelea kwa ajili ya watu wote, maombi na mafundisho na miujiza itatendeka siku ya kesho Ijumaa pamoja na Jumamosi pamoja na Jumapili. Siku hizi tatu, usipange kukosa, kuna muujiza wako. Mungu anakwenda kukurejeshea kila kilichoibiwa na adui, na kisha utamiliki na kutawala katika maisha yako. Namba yangu ya simu ambayo nataka unitumie ujumbe WhatsApp ama unitumie kwenye message ya kawaida ukiniambia unarejesha kila kilichoibiwa kwenye maisha yako, namba hiyo ni 0718 511417, 0718 511417. Na kama unakuja kuniona, niambie mtumishi wa Mungu, ninakuja kukuona kwenye namba hiyo hiyo. Tuma huu ujumbe, andika mtumishi, nitakuona kesho, ili nikuweke kwenye ratiba yangu na nitakujibu meseji yako. Kama hujui vizuri namna ya kufika Sinza kwa Remi, shuka kituo cha Sinza kwa Remi, utaona Azania Hotel, na ile Azania Hotel fuata ile barabara na mtaa wa Azania, hema la maombi utaliona mbele yako. Kesho Ijumaa, Jumamosi na Jumapili kuanzia saa 10 kamili za jioni. Mungu akubariki na Mungu akuinue na Mungu akutunze. Na mimi mtumishi wa Mungu Jackson Mndeme wa huduma ya ukombozi wa familia. Amen.